Miss Brandina.
Habari yako?
Salama.
Nimekuja bwana nikuone. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Hey, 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 stop it. Nilifikiri labda umeamua kubadilika, umekuwa kabisa na umeacha tabia chafu. Kumbe bado unaendelea nazo.
Hamna.
Hata tu kwa akili haraka haraka huoni kama hapa ni ofisini na hautaki kufanya hicho kitu.
Samahani. Samahani bosi. Nilisahau kuwa wewe ndo bosi wangu. Samahani.
Hem, kuwa basi.
Sawa, samahani sana. Sitarudia tena.
Okay.
Nitaka nikwambie kwamba kuna watu nimejoin nao kuhusu maendeleo ya kampuni. Nilikuwa nataka nijue, je, utakuwa tayari kupokea dili lolote?
Kama deal limenyoka na liko vizuri, why not?
Okay, nitaka nijue hilo. Ndio maana nimekuja.
Yeah, anapokea deal. So cha kufanya wewe ongea na hao watu vizuri. Tujue wamenyooka na deal liko sahihi, hakuna shida, mimi nitafanya.
Sawa. Ni hivyo tu.
Haina shida.
Mambo yanaenda lakini.
Mambo yanaenda, Mungu anasaidia.
Haya, ngoja mimi nikuache.
Brandina, narudia tena, hii sio sehemu ya kufanya hicho unachokifanya. Alafu wewe una sehemu kubwa sana katika hii ofisi. Do you know wewe ndo GM wa hii ofisi sasa hivi? Kwa nini unafanya hicho kitu ambacho hakina hata akili? Change your mind bana, hii ni sehemu ya kazi na hii ni ofisi. Unataka hawa wafanyakazi wengine wawe na akili ipi kama wewe unafanya hivyo? Kama huwezi kubadilika humu ndani, basi at least ishi vizuri humu, huko nje endelea na tabia zako.
Samahani tena.
Mwaipopo, mwai, mwai.
Kuna ule wimbo ule, eh? Sogea nikupambe, sogea nikubusu na kukunda.
Nakukunda chane.
Unanikunda chane. Urakoze chane. Hey, Mungu anipe nini mimi Mwaipopo? Yaani wewe Sipora wewe. Yaani nakupenda, wazungu wanasema I love you so much. Yaani unatembea na roho yangu. Yaani nikikuona roho inadunda ti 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 ti. Umeelewa eh? Yaani sema wewe sijui ukoje. Hujaacha tu kunionea aibu Sipora.
Kwa sababu nakupenda.
Sasa ukinipenda ndo unanionea aibu? Au ndo haiba ya mwanamke ni ile unakuwa una aibu kidogo? Sio mwanamke wa mjini. Unajua makurumembe ya mjini yale linaweza kukuta hapa siku hiyo hiyo, oh, nakupenda, nakupenda pia. Una shilingi ngapi? Haraka haraka. Lakini wewe ni utulivu kama maji ya mtungi. Very beautiful, very calm, well composed. Yaani Mungu amekuumba akiwa yuko sawa sawa. Nipe mkono mtoto mzuri. Mashallah, mashallah. Yaani hapa ile siku nakuoa sasa. Mwaipopo, hebu mwangalie mke wako Sipora. Eh? Watu hapo mzee Mpenja. Lena pale mama yangu ametulia, anapunga upepo kitu kwetu vitenge ndo kila kitu. Ndo najiandaa. Mbusu mke wako mkono. Naanza one. Twende MC huyo. Nani atakuwa? Garabi. Eh? MC Garabi. MC wa taifa. Twende. Oh, pale pale. Naangalia kwanza watu wa nashuka. Hapo nasikilizia sija. Bosi, acha mambo yako bwana. Unavuta sigara ofisini vipi? We ukoje? Uko timamu kweli wewe? Yako maeneo yanaandikwa don't smoke, no smoking. Unavuta sigara ofisini kweli?
Wewe kama nani unaniambia hivi?
Wewe, huu moshi una sumu haina nicotine. Sio wewe tu, na sisi tunaathirika. Wewe.
Wewe kelele bwana wewe.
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 Acha zima hiyo sigara yako nakwambia. Acha mambo yako bwana.
Kwanza nani alokupa ruhusa wewe kukaa sasa hivi hapa sehemu ambayo wenzako wanafanyia kazi unapiga piga makelele hapa?
Hivi wewe ni mtu wa namna gani lakini? Hivi wewe una shida gani? Unafanyaje kitu kama hiki cha kipuuzi? Unavuta sigara ofisini eneo kama hili? You smoke cigarette in the office kweli? Kwa sababu wewe ni GM?
Hebu naomba utoke uende eneo lako la kazi.
Kwa sababu wewe ni GM? Chunga sana, mimi nakwambia. Mwisho
Toka enda eneo lako la kazi sasa hivi bwana.
nakwambia hivi. Kaulize. Mimi ndo Kontawa.
Sasa hivi.
Nakwambia hivi, mimi ni mbuyu. Wewe huwezi kuniangusha mimi. Na nakwambia kama hutaacha,
Sekretari, unanisikia ninachoongea? Mwambie atoke huyo.
nisikilize, achana naye.
Sekretari, unanisikiliza?
Nakwambia hivi, mwisho wako ni mbaya. Wewe mwisho wako ni mbaya, usimwogope yule. Wewe unatuletea mafujo fujo ofisini hapa.
Mwaipopo, utakosa kazi unajua. Achana naye wewe nenda.
Jiangalie sana.
Toka bana.
Unajisikia jisikiaje na hali vipi?
Yaani najisikia ovyo, najisikia ovyo sana. Yaani najisikia unyonge, najisikia upweke, sielewi Spora.
Pole, ni swala la muda tu. Mimi naamini mtoto ni baraka na kila jambo lina wakati wake. So hamna haja ya kukata tamaa, hamna haja ya kuhuzunika, sisi tupo kwa ajili yako. Ndio maana tunatenga muda ofisini, kila mtu anakuja kwa wakati wake. Na mimi mdogo wako niko hapa. Ikitokea emergency unaweza kanipigia simu. Siku za weekend pia nitakuwa nakuja kushinda nawe. Nitakupa kampani. Kwa hata usijali.
Mi nashukuru kwa kuja, nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa kunijali. Lakini situation inaniumiza sana, imekuwa ni ghafla sana. Najisikia unyonge, yaani sielewi nafanya, yaani huwezi kuelewa Spora. Yaani kwa sababu yale imenitokea mimi hivi, sijui hata nikwambieje, lakini na wakati mgumu, yaani na wakati mgumu sana.
Usiseme hivyo. Mbona sisi tupo karibu na wewe?
Yaani
Alafu ili swala ili yani mimi naamini kila kitu Mwenyezi Mungu amepanga. Sasa kama umeweza kukubaliana na matokeo, tayari una mtoto, huwezi kusema eti utamkataa, utatoa, haiwezekani.
ni vile sina namna, Utwai mimba ameikataa, hataki kuniona, hataki kunisikia, simu zangu hapokei. Tangu mara ya mwisho alivyoondoka ofisini, nilivyomwambia aliniambia nenda katoe.
Kweli?
Aliniambia katoe, mimi sio baba bora, yaani kama hanifahamu. Sasa nyie mpo, lakini mwisho hamtakuwa na mimi milele. Mwisho wa siku, yani hii issue ni ya kwangu mimi.
Dada, usiseme hivyo. Mbona mimi nipo hapa? Bosi yupo karibu yako, Mwaipopo yupo, yaani kila mtu ofisini, tupo wote kwa ajili yako. Hamna haja ya kusema maneno kama hayo. Na ikitokea tatizo au shida yoyote, unaweza kumpigia Madam Tina.
Tampigia kila siku Spora, atachoka na familia yake, ana mume wake, sijui ana watoto, I don't know, ana maisha yake. Umekuja leo tu, kesho utakuja.
Dada, mimi nakuahidi, mimi niko pamoja na yeye bega kwa bega. Chochote nitakachokipata mimi, yani tuseme sasa mimi ndo mdogo wako, mimi ndo mama mdogo nitarajiwa, yani kila ninachokipata naamini tutakuwa sawa. Kwa hiyo hata usijali kuhusu kula. Kazini pale bosi kakupa muda wa kupumzika wa kutosha, utarudi tu utaendelea na kazi. Hamna haja hata ya kuhuzunika dada, usifanye hivyo bwana.
Najisikia
Usilie. Usilie bwana Mlete, mbona unakuwa hivyo?
kwani mimi nimekosea? Mimi nimekosea?
Utamkufuru Mwenyezi Mungu.
Kwani nimekosea?
Pole bwana, usilie. Mimi nafikiri kila kitu kipo sawa. Nimekuletea matunda yako pale, ule, ushibe, upumzike.
Asante.
Mimi naenda kazini. Nikitoka pia naamini nitapita hapa.
Siku za weekend pia nitakuwa nakuja kushinda na wewe. Sawa?
Sawa, asante.
Nakupenda dadangu, usijali. Pole.
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi?
Unajibu maombi, unajibu kwa wakati Bwana, unajibu maombi.
Yuko wapi?
Ah, haleluya! Hapo popo upako umeingia hapo. Unajibu kwa wakati. Madam. Ah, huo ni kama anasafisha. Hapa hajakauka unapita kama hivi. Ustaarabu wa wapi bosi wangu?
Hivi wewe haujui kama mimi hapa ni GM mpya?
Sawa, kama ni je mpya mimi sikatai. Lakini ustaarabu unataka kuheshimu kazi ya mwenzio.
Yaani takataka kama wewe, mimi naingia ofisini unanirudisha ni kwa ajili ya kuniambia tu mambo ya kufagia hapa.
Ha, mi takataka.
Hujui kama hii ni kazi yako? Hujui kama hii kazi yako nakuuliza?
Mimi takataka.
Takataka ndio. Sasa unajionaje wewe? Hapa inabidi ufagie. Yaani hapa kila mtu anapita. Fagia hata mara 100 unatakiwa ufagie.
Sikiliza nikwambie bosi. Ah! Ha. Mimi takataka.
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi?
Anawezaje kuniita mimi takataka namna hii? Mimi? Mbona wanakuwa wanalewa sana madaraka? Vyeo vinapita tu, vyeo vinapita tu hivi. Mtu yote anayeweza kuwa general manager. You call somebody takataka, takataka. Mie Mwaipopo takataka.
Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. Sinilefosi maji kuyabeba kwa chujio, kilichonipa furaha kinanipa kilio.
Ingia unachungulia chungulia nini wewe?
Koma sava.
Sasa mambo gani ya kuchungulia chungulia?
Sijamaliza usafi huko bosi wangu. Nataka nifanye usafi kidogo.
Ah, hujamaliza? Ah, ingia umalizie basi.
Sawa.
Pita. Kagua kagua kama kuna sehemu ya kusafisha.
Amna, kumbe mpole tu bwana, nilikuwa pale kwa mkali sana, kumbe hapa mpole. Mimi ndo napenda tuelewane namna hii.
Sawa, nisubiri nakuja.
Sawa. Mambo si ndo haya. Ah, we. We msia, wewe.
Nilifosi maji kuyabeba kwa chujio, kilichonipa furaha kinanipa kilio. Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. Mwaipopo, mwai, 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 Mwaipopo. Nitarudi na nitasimama. Mwai, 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 Mwaipopo. Nitakuwa tena kama jana.
Karibu bosi.
Asante. Vipi, Mwaipopo yuko wapi? Au kaenda kumwangalia Mrito?
Leo ilikuwa zamu yangu. Sasa sijui kama ametoka au sijajua.
Eh. Okay, fine.
Bosi. Bosi, nilivyokuwa naingia ofisini kwako nimekuta Mwaipopo anapekua pekua. Kwa hiyo ikabidi nimfungie mlango nije na funguo.
Mbona sikuelewi? Pa nini?
Yaani hata sijui nikwambiaje, funguo hizi hapa. Wewe ndio utamkuta huko Mwaipopo huko ndani, utamuuliza mwenyewe.
Mwaipopo hawezi kufanya hicho ambacho unaniambia. Labda kama kuna kitu kingine chochote kile. Namuamini sana. Labda kama alikuwa tu anafanya usafi basi. Wewe tu na kielele chako unakuja kuleta taarifa ambazo hazihusiani kabisa.
Ndio hivyo bosi, funguo ndio hizo, ukiingia huko ndani utamkuta, utamuuliza mwenyewe kwa anafanya nini. Maana mimi nimekuta anapapasa papasa.
Ah. Bosi. Ah, hapana kwa kweli. Hiki chuma umetuletea? Hapana, yani hali ni mbaya sana. Yaani yule hafai kabisa yule. Sijui umemuokota wapi? Ah, kweli bosi umeokoteza mtu. Ah, yani hapana, hapana.
Hey, unaongea sana.
Eh?
Labda tu nikuulize Mwaipopo. Ulikuwa unatafuta nini ofisini kwangu? Unapekua pekua kitu gani ofisini?
Ah, mimi sijaja kutafuta chochote.
Ila
Yeye ndo alikuwa anatafuta mama yangu. Kaingia sijui humu ndani, mimi nilikuwa nasafisha, nakuja kusafisha corridor hapo. Nashangaa mtu yuko ndani ofisini kwako. Sasa nachungulia, yeye akaniita. Wewe unachungulia nini? Njoo hapa. Naingia ndani, nakuja kumwangalia pale. Ah, anambia vipi? Naambia sijasafisha huko bosi wangu, umefuata nini? Ah, akaambia nakuja. Ah, kumbe hujasafisha, endelea. Anatoka pale, anafika mlangoni. Ghafla tu kafunga mlango. Kanifungia. Mimi mama yangu nitakuja ofisini kwako mimi kufuata nini? Kupekua nini mama yako? Siwezi. Miaka yote mimi nafanya kazi hapa. Nawezaje kufanya kitu kama hiki? Haiwezekani. Ni yule mpuuzi kabisa yule, sio umeokota wapi yule? Mtu ana kiburi kama sijui kama nini bwana. Kwanza na maneno mabaya akanikashifu ovyo ovyo kabisa.
okay, fine.
Ah.
Hapa kuna mchezo unaendelea.
Hafai. Ah.
Kuna mchezo unaendelea kati ya wewe au huyo sijui nani nimwamini, but kuna mchezo unaendelea.
Mimi siwezi kufanya chochote. You know me very well, madam. Naweza kufanya nini? Mimi ni mtu mwaminifu. Sasa yule ni mtu mjinga kabisa yule.
Sawa. Kaendelee na kazi zako.
Ah, lakini sio mimi, I can't do that bwana.
Nimeshapata jibu la kufanya. Sawa. Jibu nitapata mwenyewe. Kuna CCTV camera ndani. I will know.
Ah, mtu hafai yule bwana.
Hey, Mwaipopo.
Ah.
Mimi sifanyagi kazi kitoto. Natumia sana akili kuliko maelezo. Na usijali, nikishazipata hizo document nitarudi kwako. Wewe niache tu nimalize huu mchezo. Utajionea mwenyewe.
Mpelelezi, mkamateni basi mimi niwe na amani. Mimi nimechoka sana kukaa humu. Au mimi niwapeleke anapopatikana. Mimi niko tayari kufanya chochote kile ambacho mnachotaka ili mimi nitoke humu. Naumia sana kuwa maeneo haya. Naomba mfanye mimi nitoke. Ushirikiano wote nimewaonyesha. Naomba tafadhali.
Naomba ukumbuke kwamba kujenga ni mchakato, na sio kwamba ni mchakato wa muda mfupi. Inachukua muda mrefu kidogo, na ili nyumba iwe imara ni lazima huo mchakato ukamilike.
Kiukweli najuta sana. Najuta kwenye kila nilichokifanya. Natamani ningerudi nyuma haraka sana na kugundua nilipokosea kabla sijafika maeneo haya. Najihisi nimekosea sana. Nimefanya makosa makubwa sana. Natamani nikaanze upya maisha yangu. Naomba mfanye mimi nitoke humu. Mpelelezi, umeniahidi nitatoka. Nimekupa kila kitu ambacho nakijua. Nakuomba.
Vizuri. Na hivyo ndivyo maisha yanavyokuwa. Mara nyingi tunajifunza kupitia makosa. Nikuhakikishie kwamba utakuwa salama. Hakuna kitu chochote ambacho kitakukuta kibaya. Bwana Butua, naomba nikuulize swali moja. Hivi, kwa nini huyo mtu ambaye umemsema kama Blandina alimtumia mfanyakazi anayetambulika kwa jina la Mwaipopo ili kukamilisha hiyo plani yake?
Kwa sababu moja tu. Mwaipopo ni kipenzi cha madam. Ni kipenzi kikubwa sana cha Madam Tina. Na Blandina aliniambia nifanye nifanyavyo nimkamate Mwaipopo kwa sababu ni kipenzi kikubwa cha madam. Akiamini kwamba akipatikana Mwaipopo 50% ya mambo yake yataenda sawa vile ambavyo anavyotaka. Na ndio maana mimi nilisuka mpango wa kumkamata Mwaipopo. Ni hivyo tu.
Sawa. Najaribu kuelewa kitu. Asante sana.
Nitoeni
Kwenye CCTV camera system za pale ofisini kwenu, ulionekana ukipekua ofisi ya bosi wako. Unaweza ukaniambia ulikuwa unatafuta kitu gani?
dokumenti.
Na je, hizo dokumenti ulizipata?
Hapana, sikufanikiwa kuzipata
Na kwa nini ulikuwa unazitafuta?
kwa sababu nilitumwa na Madam Blandina. Hizo dokumenti ni muhimu sana, ndo zinaendesha kampuni. Kwa hiyo niliambiwa nikizipata nitakuwa nimekamilisha mpango mzima, na kama ningezipata basi hata Mwaipopo asingekamatwa.
Asante sana kwa ushirikiano.
Kiko wapi?
Sawa.
Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Wao
Humu ndani mnanipanda kichwani eh? Mnataka kunitrigger akili yangu, si ndivyo? CCTV camera yani kila siku ninaifuatilia, kila tukio nafuatilia. Kwa nini leo hii niende kwenye mitambo yangu niangalie nikute tukio la wewe na wewe hamuonekani, alafu mniambie eti oh, alifanya hivi, alifanya hivi? Yani inaonesha kabisa. Tena sio tu kuonyesha, nimepiga hadi simu kwa wataalamu, wameniambia kwamba kuna mtu it either ameenda kwenye control room kwenda kufuta ile video ambayo ya asubuhi. Mnaweza ukaniambia wewe na Blandina na wewe Mwaipopo, nini kinaendelea? Ile video ambayo nyinyi mmeingia sioni iko wapi? And then wewe unamwambia huyu, huyu unamwambia huyu. Mwaipopo, naomba uniambie kweli, nini kinaendelea?
Bosi, kiuhalisia kabisa mimi sijui chochote bosi wangu. Yaani hilo tukio kama limetokea hivyo, atakuwa ni huyu Blandina kafanya. Lakini mimi natafuta nini? Nimekuwepo hapa muda mrefu sana. Sasa kwa nini iwe sasa hivi niwe natafuta nini kwenye ofisi yako? Nataka nini? Nahitaji kutegua nini? Atakuwa ni huyu GM kafanya.
Blandina, nini kinaendelea?
Hivyo Mwaipopo, sikukuta ofisini kwa bosi unapekua pekua wewe?
Acha uongo.
Madam, mimi nilimkuta Mwaipopo anapekua pekua ofisini kwako. Na ili kuwe na ushahidi, nilimfungia mlango nikakupa wewe funguo. Kataa.
Sasa Blandina, hiyo video ambayo huyu anapekua pekua, mbona kwenye system yangu haipo?
Ah, hilo madam mwenyewe sijui, kwa tumuuliza aliyekuwepo ofisini kwako muda wote mpaka nikamfungia. Labda akafanya kitu kafuta.
Wewe, mimi ni sawa na mjomba wako, nimekuzidi umri mbali sana. Yaani mimi ni mzee kabisa kulinganisha nawe, binti mdogo kabisa. Ni dhambi kubwa
Stop kwanza Mwaipopo, stop kwanza. Stop kwanza. Huyu na maswali juu yake. Subiri. Wewe muda ambao unaenda ofisini kwangu mpaka unamkuta huyu anapekua, ulienda kufanya nini ofisini kwangu?
Nilikuwa namhitaji Mwaipopo. Ofisini kwangu kulikuwa kuna vumbi dirishani. Hiyo ni mbaya?
Kwa hiyo nimemtafuta kote nikawa nimfuate huko kona, nikamkuta huko ndio, na alikuwa hajafunga hata mlango vizuri.
We, funga mdomo wako. Acha kunisingizia uongo. Acha kunisingizia uongo. Mimi ndo nimekukuta ofisini huku naangalia angalia pale na kuangalia, umeniita ofisini, umetoka na kuja umenifungia. Wewe si ulikuwa umeingia ofisini kule? Wewe utakwenda jehanamu, utakuja kuungua vibaya wewe. Hivi wewe binti mdogo unakuwa mwongo mwongo kama hivyo. Unanisingizia mimi mtu mzima mimi. Unataka kuniharibia kazi? Itakusaidia nini? Hii ofisi mimi nipo hapa muda mrefu na bosi anajua uaminifu wangu.
Yes.
Anajua. Leo hii mimi niende kwake kufuata nini? Sijawahi kuingia ofisini kwake. Wewe utatumika kama kuni kwa watenda dhambi. Wewe unanisingizia mimi wewe?
Kwa hiyo nimegeuka mimi nakusingizia wewe, si ndio?
Huna adabu.
Bosi, utachagua aidha umwamini huyu au niamini mimi wifi yako.
Wewe che. Ana discipline.
Yeah. Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimwende Mwaipopo yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke wanicheke walimwengu.